Dunia ya muziki wa hip hop imejaa ushindani kwa muda mrefu sana, lakini pia ugomvi kati ya Drake pamoja na Kendrick Lamar umechukua sura mpya sasa, kuanzia kwenye nyimbo hadi mahakamani. Uhasama wa Kendrick Lamar pamoja na Drake ulianza mwaka 2013 wakati ambao Kendrick Lamar alitoa wimbo maarufu kama Control, akiweka wazi ya kwamba anataka kuwazidi nguvu wasanii wenzake wote akiwemo Drake. Lakini tangu hapo kumekuwa na mvutano mkubwa sana kupitia mistari ya nyimbo na mahojiano. Drake alijibu kwa njia hila na waziwazi, akisisitiza ya kwamba hawezi kushindwa kwenye vita hii ya Kendrick Lamar. Katikati ya mwaka 2024 mambo yalizidi kuwa moto zaidi baada ya Kendrick Lamar kuachia wimbo wake wa Not Like Us ambao ulikuwa na mstari ambao ulimshambulia moja kwa moja Drake. Lakini pia kilichochochea zaidi moto huu ni hatua ya Drake kwenda mahakamani. Drake alifungua kesi dhidi ya Universal Music Group akiwahutumu kwa kutumia mbinu haramu kama vile bots pamoja na payola kuongeza idadi ya watu ambao wanasikiliza nyimbo za Kendrick Lamar huku kazi zake zikibaguliwa. Kesi hii imeibua maswali mengi makubwa, maswali ambayo yanahusu maadili katika tasnia ya muziki. Universal Music Group wamekanusha tuhuma hizo, wakisisitiza kwamba wanazingatia kanuni za kimaadili zaidi. Lakini pia ugomvi huu umewafanya mashabiki wengi kujiuliza lebo kubwa za muziki zinachochea migogoro kati ya wasanii hawa. Lakini pia rapa Lil Wayne amevunja ukimya kufuatia rapa Kendrick Lamar kumtaja kwenye mstari ambao unapatikana kwenye wimbo wake wa Washed Out Mural ambao unapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo ameiachia juzi hapa, inajulikana kama GNX. Kupitia ukurasa wake wa X, Weezy ameandika ya kwamba kwani ni jambo gani ambalo mimi nimelifanya? Nilikuwa nimetulia zangu tu na bado wanakuja kunipanda kichwani. Tusichukulie ukarimu kama udhaifu. Hebu muache sasa hili jitu lile. Ninawaomba wote, hakuna mtu ambaye anataka kusumbuliwa, hata mimi sipendi, lakini ninaweza kuharibu ikiwa nitasumbuliwa, ameandika Lil Weezy katika ukurasa wake wa X. Lakini pia rapa ambaye ni maarufu nchini Marekani ambaye anajulikana kama Akbar ametoa maoni yake kuhusu sakata la Kendrick Lamar pamoja na Lil Weezy ambao linaendelea kwenye mtandao wa X. Alisema kwamba kama sijakosea, sidhani kama Wayne aliongea chochote kuhusu Kendrick Lamar kutumbuiza kwenye Super Bowl, lakini mashabiki ndo ambao wamezungumzia. Nina furaha Kendrick Lamar kuanzisha hili jambo kwa sababu Wayne anatakiwa kuachia kazi mpya sasa. Tumemiss, naogopa amemwamsha mwamba aliyelala. Maoni ya Akbar kuhusu bifu la Lil Wayne na K Dot. Lakini hii ni baada ya twiti ya Lil Wayne ambao amemjibu Kendrick Lamar ama K Dot baada ya kumdisi kwenye albamu yake ya GNX. Katika ngoma ambayo inaitwa Washed Out Mural, Kendrick Lamar alisikika akiimba kuhusu swala la kuchaguliwa kutumbuiza katika Super Bowl halftime ya Februari 25, yaani 2025, ambalo lilifanyika katika mji wa Lil Wayne, New York Orleans, Louisiana, ambapo wengi waliwakosoa waandaaji wa show hiyo wakidai ya kwamba wamemkosea sana Lil Wayne kwa kuvunja heshima yake. So baada ya Kendrick Lamar kuzungumzia suala hilo kwenye ngoma yake mpya, na Wayne alikuja kujibu kupitia tweet yake, na majibizano yote haya ni kutokana na Kendrick Lamar kuchaguliwa kutumbuiza katika Super Bowl ijayo katika mji ambao Lil Wayne ndo nyumbani kwake, yaani New Orleans, kitendo ambacho kimetafsiriwa kuwa ni kumkosea heshima yake Lil Wayne katika mji huo. So tumeona bifu kati ya Drake pamoja na Kendrick Lamar, lakini pia tumemwona legend Lil Wayne kuhusika katika bifu la Kendrick Lamar pamoja na Drake. Je, wewe unaona hili bifu linaenda wapi na ni kipi ambacho kinakwenda kutokea? Ni chane hapo kupitia uwanja wa comments. Mimi naitwa Jitu 1TZ.